Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, ni siku nyingine tena tumekutana katika kipindi chetu hiki cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale. Kwa takriban majuma manne mutawalia tumekuwa tukijaribu kuangalia Bwana Paul, lakini kwa vipindi viwili mutawalia tulikuwa tumwangalia pia Bwana Petro, na tulitaja sababu za kwenda kumtazama Petro, na mengi Sheikh Ngariba ameweza kuyazungumza kuhusiana na Bwana Petro, lakini ametueleza pia juma lijalo, kwa maana leo ama juma hili atatudadavulia kuhusiana na sababu za hawa mabwana kwenda kuungana na baada ya kuungana yapi ambayo yalijiri, kwa maana ya Paulo na Petro. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako Sheikh wangu?
Alhamdulillah Sheikh Maki.
Mambo mazuri?
Namshukuru Allah.
Naam.
Ehe, naam. Naam.
Karibu
Asante sana.
Bwana Petro na Paul.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin habibina wa sayyidina wa sanadina wa shafiina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim wa ba'd.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu zangu katika imani, kwa mara nyingine tena leo tumekutana katika mwendelezo wa somo letu. Naamini mmefuatilia vya kutosha somo lililotangulia kabla ya leo. Kwa haraka haraka tulizungumzia aya moja iliyopo katika Biblia, ambayo aya hii anayesemwa ni Bwana Petro. Tulikuwa tukimtazama huyu Bwana Petro ni namna gani alikataana, kama vile Paulo alivyopingana na maneno ya Nabii Isa Bwana Yesu, vivyo hivyo huyu mtu anayeitwa Petro naye alipingana na kauli na maagizo na matamshi mpaka kufikia kupewa laana na mwalimu wake, mtume wake Bwana Yesu. Sasa basi, ushahidi tuliokuwa tumeutoa ni ule unaomuonyesha wakati Bwana Yesu mwenyewe yuko behewani. Leo hii nimesema tutambainisha ni namna gani walishirikiana huyu Petro na Bwana Paul. Lakini kabla sijaingia huko, ilinibidi niendelee katika mwendelezo kidogo, nigusie katika aya hii hii ambayo tumetoka kuisoma ya Yohana sura ya 21 aya 15. Yohana sura ya 21 aya 15. Aya hiyo nasema hivi, nadhani mtazamaji wangu tulipoishia wiki iliyokwisha ulipaona, lakini sasa mwendelezo wake tunaendelea, tumeishia 17, sasa tunaendelea 18 na 19. 17 ni pale Petro, nitakukumbusha kwenye nukta ya 17, akamwambia mara ya tatu Simioni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, yani vile Bwana Yesu alipomuuliza uliza mara ya tatu, wanipenda? Akaona huyu Nabii Isa Bwana Yesu mbona ananiuliza sana?
jambo hili. Sasa kulitokea nini? Anaendelea kwenye 18, anasema hivi, akasema, amin amin nakuambia, wakati ulipokuwa kijana. Bwana Yesu anamwambia Petro, amin amin nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usiko kutaka. Maneno ya kinabii hayo ya Nabii Isa. Bwana Yesu kabla hajaondoka anamwambia Bwana Petro, akasema, amin amin nakuambia wewe Petro, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako. Yaani ulikuwa ukifanya wewe mwenyewe mambo yako na ukaja kwangu ukawa unafuata mambo haya na kadhalika na kadhalika. Lakini utakapokuwa mzee utainyoosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usiko kutaka. Kauli hii Bwana Petro alikuwa hajamuelewa Nabii Isa. Akasema 19, akasema neno hilo kwa kunyoosha ni kwa mauti gani? Neno hilo kwa kukuonyesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu? Naye akiisha kusema hayo akamwambia, nifuate. Petro akageuka akamwona yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu anafuata. Kuna mwanafunzi alikuwa anapendwa sana na Bwana Yesu anafuata. Kauli hizi za Bwana Yesu anamwambia Petro, utafungwa mikono wewe huko uzeeni. Sasa hivi kijana unafanya mambo yako pamoja nami, lakini utakapofika uzeeni utafungwa hii mikono yako. Kuna mtu mwingine atakuja kukufunga mikono na kukupeleka usiko kutaka, nawe utakwenda. Ni kweli Paulo alikuja kufungwa mikono? Biblia itoe jibu sasa, ni nani aliyekuja kumfunga mkono na kumpeleka asikotaka Petro?
Asante.
Naam, hapo ndipo tunapopatafuta. Kwa kwanza tutaanza na kusoma Matendo ya Mitume. Ushahidi huu tutakwenda kuusoma katika Matendo ya Mitume. Katika Matendo ya Mitume tutakwenda kuupata katika Matendo ya Mitume. Anasema hivi, Biblia inasema hivi katika Matendo ya Mitume sura ya 11, hiyo inapatikana katika sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 3. Aya hiyo inasema hivi, mtazamaji wangu usikilize kwa makini. Ni nani aliyekuja kumfunga Petro mikono kwa kauli ya Bwana Yesu na kumpeleka asiko kutaka, kumtoa huku kwa Bwana Yesu katika amri za Bwana Yesu na kumpeleka Petro asiko kutaka? Anasema katika aya hii, Matendo sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 3. Anasema hivi, basi mitume, yani wanafunzi, ndugu waliokuwako katika Uyahudi, wakapata habari ya kwamba watu wa mataifa nao wamelipokea neno la Mungu. Na Petro alipopanda kwenda Yerusalemu, wale walio watohara wakashindana naye wakisema, uliingia kwa watu wasiotahiriwa ukala nao. Yaani wale watu wa Yerusalemu walipomuona Petro anailihubiri neno la Mungu kwa mataifa, Wakashtuka wale watu wa tohara, yani watu wa Torati hao, wakashtuka, wakashindana naye, yani wakabishana naye kwamba hii haiwezekani, wakisema uliingia kwa watu wasiotahiriwa. Wewe tayari umeshaingia kwa watu ambao wasiotahiriwa, walioikana nini? Taurati. Lakini hili bado haijatosha kutuonyesha vizuri. Biblia bado haijatosha hapa kutufungua macho vizuri. Kwa nini wameshirikiana hawa watu wawili? Labda tuendelee kuangalia, tuangalie kidogo mwendelezo wa hizi habari, atufunue, atufungue macho Nabii Isa mwenyewe. Nabii Isa mwenyewe inabidi ndio tumuulize katika jambo hili. Nabii Isa anasema katika Mathayo sura ya 10 aya ya 5 hadi 6. Aya hiyo inasema hivi: katika njia ya mataifa msiende. Nabii Isa anasema. Tunataka tuone sasa huyu Bwana Petro alikuja kufikisha ujumbe kwa mafundisho ya Bwana Yesu. Yesu anasema hivi kabla hajaondoka duniani, anasema hivi: katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hii kauli Bwana Yesu amewaachia wanafunzi wake akiwemo Petro.
Ndio.
Lakini hawa mabwana Wayahudi, watu wa Yerusalemu, wakashtuka kumuona Petro katika andiko hili la Matendo sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 3. Wakamuona tena Petro anakuja kuhubiria mataifa, na wakati Bwana Yesu amesema katika njia ya mataifa msiende. Wakashtuka wale watu wa tohara, watu waliokuwa wanaifahamu Taurati, waliokuwa wanamwamini Nabii Isa Bwana Yesu. Wale wakashtuka, wakaanza kushindana naye, yani kupingana naye, wakaweka mjadala. Sasa aya hii inatosha kabisa kutuonyesha kwamba huyu mtu aliyekuja kujiita Bwana Petro, kwamba yeye akaja kuungana na Bwana Paulo, katika aya hii anaonekana mwanzo kabisa ameanza kupingana na nani? Na Bwana Yesu. Lakini tukiendelea, ni lazima Biblia iendelee kutufundisha. Tukiendelea katika mkasa huu, tunakwenda kusoma katika Matendo sura ya 10 aya 9 hadi 16. Hebu tuisome hii upate ufunuo kidogo. Anasema hivi: hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba. Yapata saa 6 ya mchana, akaumwa na njaa sana, akataka kula. Lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia. Akaona yule Petro, yani akawa kama kazimia. Akaona mbingu zimefunuka na chombo kishuka kama nguo kubwa inateremshwa kwa pembe zake nne hata nchi, ambayo ndani yake walikuwemo aina zote za wanyama wa miguu minne na hao watambaao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule. Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi. Sauti ikamjia mara ya pili ikimwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najis. Yale mafundisho aliyofundisha Bwana Paulo kule nyuma kwamba chochote kilicho utakachopewa hakina unajisi, chochote utakachonunua sokoni, kinachouzwa sokoni hakina unajisi.
Kuleni tu. Na Petro naye anakuja kufundisha yale yale ambayo Bwana Paulo aliyokuja kufundisha. Lakini bado katika hili bado hatujafikia ile nukta ambayo tunahitaji kuifikia. Je, maneno haya tunayaona huku Petro anamtii Bwana Yesu, huku Petro anamgeuka Bwana Yesu. Katika kazi yoyote ya kiungu, Mungu katika Biblia na katika Qur'ani na katika vitabu vyote vya mwongozo, hakuna sehemu Mungu ana sifa ya kigeugeu.
Shichi hapo Sheikh Ngariba, nadhani baadaye inshallah tutarejea katika hiyo nukta ya pili.
Naam. Naam, naam.
Mtazamaji wa Kishki TV, tuna mapumziko, baadaye tutarejea. Taban, mtazamaji wa Kishki TV, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi, na bado tungali tukiendelea kumtazama Petro na mwenzi wake Bwana Paul, yale ambayo yalijiri. Hii ni baada ya kuondoka kwa Bwana Yesu. Naam, Sheikh Ngariba.
Naam. Naam, inshallah. Naam. Kwa hivyo Mungu hana sifa ya kigeugeu. Haiwezekani mtume wa Mungu au sahaba wa mtume awe anakinzana na maneno ya mtume wake. Hii inatupa wasiwasi na inaleta wasiwasi kwamba Bwana Petro, kwa ushahidi tuliotoa, ni kwamba hakuwa kweli na radhi ya Nabii Isa. Lakini kwa kuendelea, aya nyingine tunaenda kuitazama ni Wafilipi. Katika Wafilipi sura ya 2 aya 25. Wafilipi inasema hivi: lakini naliona imenilazimu. Paulo anasema, hii ni waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi aliowaandikia Wafilipi. Anasema, lakini naliona imenilazimu kumtuma kwenu Epafrodito ndugu yangu, mtenda kazi pamoja nami, askari pamoja nami, tena ni mtume wenu na mhudumu wa mahitaji yangu. Paulo hapa anaendelea kukandamiza kwamba amemtuma huyu Epafrodito ndugu yake, mtendakazi anayemuita mtendakazi pamoja naye, tena askari, tena ni mtume wenu, amempa na yeye utume. Yaani Paulo alikuwa anaugawa utume, ndio maana unaona mpaka hata sasa hivi unaona kuna mtume fulani, kuna mtume fulani, kuna mtume fulani katika madhehebu ya Kikristo kuna mitume wengi wanajiita mitume. Kumbe asili yake ni Bwana Paul ndio aliyokuwa akieneza habari hii ya mtu, kama vile yeye alivyokuja kudai kwamba amepewa na Bwana Yesu utume, na yeye akaanza kugawia watu. Mmojawapo ni huyu Epafrodito ambaye yeye alimpa utume Paulo. Lakini anamalizia Paulo anasema anamalizia Paulo anasema na mhudumu wa mahitaji yangu, sio mahitaji ya Mungu. Huyu ni mhudumu, yani ni mtume lakini ni mhudumu wa mahitaji yake, sio ya Mungu.
Kwa hiyo Sheikh Ngariba, uzoefu unaonesha na historia, mitume yote ya kweli ilipewa mitume, utume wao waliupata kwa sababu walipewa na Mwenyezi Mungu.
Naam. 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 Aywa, naam.
Paulo yeye hakupewa na Mungu, alijipa mwenyewe utume, akaona haitoshi, bado na akaugawa.
Naam. Aywa, naam. Kwa maandishi yake. Naam. Akaugawa utume ili kuonyesha kwamba ni jambo la kawaida tu watu kupeana utume. Kwa hiyo huyu Epafrodito yeye anapewa utume na Bwana Paulo, lakini utume anaompa anasema huyu utume wa mahitaji yangu, sio mahitaji ya Mungu. Lakini huku Bwana Paulo anathibitisha kwamba yeye ni mtume alipewa na Bwana Yesu ili afikishe neno la Mungu. Hapo inatosha ndugu yangu mtazamaji, pia Kutafakari kwa kina na kumtambua huyu Bwana Paul na huyu rafiki yake anayeitwa Petro. Lakini sasa hebu tuone sasa safari yao iliishia wapi? Safari yao hawa wote kusudio hasa liliishia wapi? Anasema Allahu Akbar. Anasema Bwana Paul,
Alhamdulillah.
anasema Bwana Paul katika Matendo ya Mitume sura ya 11 aya 25 hadi 26. Matendo ya Mitume sura ya 11 aya 25 hadi 26. Aya hiyo inasema hivi: kisha Barnaba akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Sauli ndiyo Paulo mwenyewe. Mwanzo alikuwa akiitwa Sauli, kisha akajiita Paulo, lakini jina lake la kuzaliwa Paulo ni Sauli. Andiko linasema hivi: kisha Barnaba akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kwa mara ya kwanza wanafunzi waliofundishwa hapa
Na nani?
na Bwana Paulo na mwenzie Barnaba. Kisha Barnaba akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Tarso ndio mji aliozaliwa Bwana Paulo. Nadhani katika historia nyuma nilikwisha ieleza hii. Ni mji wa Kilikia, ni mji wa Kirumi huu. Na Tarso iko mpakani, mwa Rome, Italy. Anasema hivi: kisha Barnaba akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Sauli ndiyo Paulo mwenyewe. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Yaani wakakusanyika pamoja na kanisa kwa mara ya kwanza, wakawafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kwa mara ya kwanza wanafunzi wanaitwa Wakristo kwa mara ya kwanza. Mtazamaji wangu, kwa mara ya kwanza wanafunzi wameitwa Wakristo hapo Antiokia. Sasa basi, Bwana Yesu wakati huo amekwisha ondoka duniani, kumeisha pita, huo ni mwaka wa 66. Bwana Yesu ameshaondoka duniani. Bwana Paulo anakuja kuanzisha Ukristo Antiokia, Italy. Anakuja kuanzisha kwa mara ya kwanza. Wanafunzi aliowafundisha wa kwanza ndipo walipoitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Neno hilo Ukristo lilikuwa halipo hapo zamani. Manake kuna watu wengi akili huwa zinalala kidogo, wanasema, wanaingiziwa mambo, wanadai kwamba kabla ya Uislamu wao wanaaminishwa au wanafundishwa Uislamu alikuja nao Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kama alikuja nao Nabii Muhammadi, basi dini iliyokuwepo mwanzo, midhali Paulo na Nabii Isa anajidandisha kwa Nabii Isa. Kwa hiyo Paulo, Bwana Yesu ameondoka duniani, kumepita miaka 570 ndio kaja Muhammadi. Kwa hiyo dini iliyokuwepo ni Ukristo. Kumbe Ukristo umekuja kuanzishwa na Bwana Paulo baada ya Nabii Isa kuondoka. Ndio ushahidi wa aya hii, ipo katika Matendo sura ya 11 aya 25 hadi 26. Aya hii inatosha kabisa kukufunua kichwa kwamba Ukristo haukuwepo wakati wa nani? Wa Bwana Yesu. Na ndio maana hata juzi juzi hapa ukifuatilia kuna mtumishi mmoja ambaye kwa kweli ni Mkristo, lakini huwa anaongea kidogo baadhi ya maneno, anaongea ukweli wa yale ambayo anayaona katika sura yake. Huyu mtu alisema, Bwana Anton Lusekelo alisema wazi, akasema hapo wakati Bwana Yesu alikuwepo hakukuwa kanisa wala hakukuwa Ukristo. Alisema wazi kwenye vyombo vya habari. Lakini bado tu baadhi ya watu wakampinga, wakaanza kupingana naye. Lakini huu ndio ukweli ambao tunakufunulieni leo hapa kwamba Ukristo umeanzishwa Antiokia. Wakati huo anayekwenda kuuanzisha Barnaba anakwenda kumtafuta Paulo Tarso ili waje waanzishe kanisa pale Antiokia. Hata alipokwisha kumuona Bwana Paul akamleta pale Antiokia. Wakakaa mwaka mzima wanafundisha pale Antiokia. Wakaanzisha kanisa lao pale Antiokia. Na kanisa lile wakaliita Santi Peter, yani Santi Petro, kanisa la Petro, ambaye huyu Petro ndo huyu ambaye tulikuwa tunamsoma hapa nyuma. Tulikuwa tunajaribu kumuonyesha huyu Bwana Petro. Kanisa lile la kwanza kabisa likaitwa Santi Petro, Santi Peter, yani kanisa la Petro, ili kuwaaminisha watu kuwa kama nilivyowaambia mwanzo kwamba huyu Petro, na ndio maswali ambayo watu walikuwa wanajiuliza, huyu Petro kama kaanzisha kanisa basi ni ujumbe kweli uliotoka kwa Bwana Yesu, kwa sababu huyu Petro alikuwa ni mwanafunzi wa nani? Wa Bwana Yesu. Kumbe hapana, ni Bwana Paul ndiye aliyekuja kuanzisha jambo hili. Lakini tukiendelea na somo hili, tunaendelea kumwangalia huyu mtu anayeitwa Paul. Tunaendelea kumwangalia huyu mtu, kumsoma huyu katika Matendo pia. Tunaendelea kuangalia jambo hili. Hebu tuione tena somo hili katika Matendo tupate ufumbuzi zaidi. Ilikuwaje? Katika Matendo anasema hivi, katika Matendo sura ya 26 aya ya 28 hadi 29 anasema hivi. Hebu tumsikilize huyu mama. Kuna mama mmoja atatupa somo kidogo. Anasema hivi, huyu anaitwa Agripa. Agripa akamwambia Paulo, yani Paulo alimfikishia huo ujumbe huyu mama, ambaye huyu mama ana ujumbe wa Nabii Isa Bwana Yesu sahihi kabisa. Anasema katika aya hii, anasema Agripa akamwambia Paulo, kwa maneno machache wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo? Yani Agripa anamhoji katika Matendo sura ya 26 aya 28 hadi 29. Agripa anasema hivi, akamwambia Paulo, kwa maneno machache wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo? Paulo akamjibu, namwomba Mungu kwamba ikiwa kwa machache au ikiwa kwa mengi, si wewe tu ila na hao wote walionisikia leo wawe kama mimi, isipokuwa vifungu hivi, isipokuwa vifungu hivi. Bwana Paulo, kwa sababu yeye alitaka ile imani yake ienee katika ulimwengu mzima na kila mtu amwamini. Alipomfikia huyu Agripa mwana wa Obedi, huyu alipomfikia Agripa akamwambia, Agripa huyu akashtuka alipomlingania kwamba Ukristo ndiyo dini, tumetumwa na Bwana Yesu kadha wa kadha. Huyu Agripa akamwambia Bwana Paulo, wadhani wewe kwa maneno yako hayo machache ulioniambia yanaweza kunifanya mimi kuwa Mkristo? Agripa alipomwambia hivi, Bwana Paulo akaona amwambie, hapana, japo kwa machache au mengi, lakini mimi nataka wewe uwe hivyo na hawa wote wanaonisikia wawe Wakristo. Paulo anaendelea kuieneza imani ya Kikristo baada ya kuianzisha. Lakini tukiendelea kujifunza tunakuta hapa, kutokana na maelezo hayo yaonyesha kabisa Paulo alipenda sana watu wote wawe Wakristo. Yaani Bwana Paulo alipenda sana watu wote wawe Wakristo, lakini watu walikuwa wakingojea Paulo awatangazie dini halali ya Bwana Yesu ili waifuate. Kama yeye Bwana Yesu, kama yeye Paulo alitumwa na Bwana Yesu, watu walikuwa wanasubiri Kwamba lazima atatangaza ile imani ya Bwana Yesu. Kwani wanafunzi kwani wanafahamu kwamba ipo dini aliyokuja nayo Bwana Yesu. Lakini tunaendelea kuifafanua sasa. Biblia iendelee kutufafanulia Okay, Aha.
kwa dakika moja ambayo imesalia hiyo. utajua na balance vipi Sheikh Ngariba?
Basi tutasoma aya hii moja ili tumalizie. Anasema, hebu tuisome basi hii Matendo sura 18 aya 5 hadi 6, itaweza ikatufungua fungua kidogo. Aya hiyo anasema hivi: hata Sila na Timotheo walipoteremka kutoka Makedonia, hata Sila na Timotheo walipoteremka kutoka Makedonia, Paulo akasongwa sana na lile neno, huku akiwashuhudia Wayahudi ya kuwa Yesu ni Kristo. Hata Sila na Timotheo walipoteremka kutoka Makedonia, Paulo akasongwa sana na lile neno, huku akiwashuhudia Wayahudi ya kuwa Yesu ni Kristo. Walipopingana naye na kumtukana Mungu, akakung'uta mavazi yake akasema, damu yenu na iwe juu ya vichwa vyenu, mimi ni safi, tangu sasa nakwenda kwa watu wa mataifa. Yaani Bwana Paulo huyu, Sila na Timotheo, hawa walikuwa ni wafuasi wa Bwana Yesu. Walipoteremka kutoka Makedonia, wakati Paulo yuko anahubiri, wakamkuta Paulo anahubiri. Paulo akasongwa sana lile neno, akasononeka sana kuwaona wale watu, kwa sababu wale watu wanamfahamu kwamba anachokifanya sicho. Akakasirika. Wale watu walipopinga, huku akiwashuhudia Wayahudi ya kwamba Yesu ni Kristo, wale wakapingamana naye. Paulo akakung'uta mavazi yake akasema, damu yenu na iwe juu ya vichwa vyenu, mimi ni safi. Tangu sasa ninakwenda kwa watu wa mataifa, yaani naondoka kwa nyie Bani Israeli sasa, midhali mmekataa ujumbe huu, ninakwenda kwa watu wa mataifa. Mataifa mengine kama nilivyokuambia, kuna mataifa mawili, Gentiles na Nation. Nations ni mataifa ya Israel, Gentiles ni mataifa ambayo ndio sisi wote. Kwa hiyo Paulo anawaaga mataifa yale Israeli, anakwenda kwa mataifa mengine ambayo Bwana Yesu amesema msiende katika mataifa mengine kabla ya kuondoka duniani. Paulo anakuja kuwaruhusu watu na kwenda kwa mataifa mengine. Huu ujumbe utakuwa unashikamana na Nabii Isa au unapingana na maneno ya Nabii Isa? Hili ndio swali na kuachia mtazamaji wangu uangalie namna gani, manake tunakwenda kukufunulia tena. Somo linalokuja litakuwa zuri sana, hebu ulifuatilie. Tunaenda kukufungua akili yako kabisa kabisa katika, ndio kuna jipu kabisa tunaenda kulitumbua la somo hili kuhusu Paulo na Petro insha Allah.
Asante sana Sheikh Ngariba. Moja ya kazi ya akili kubwa ni kuhakikisha kwamba unapambanua mambo ambayo umeyasikia, unayasikia, unayaona, alafu baadaye akili inapambanua. Ndio tofauti pekee baina ya wale wenye akili na wasiokuwa na akili.
Naam.
Mtazamaji wa Kishki TV, kwa siku ya leo tuishie hapa. Mengi ameweza kuyazungumza. Umeona pia Ukristo safari yake ambavyo ilianza kwa mujibu wa vitabu, sio kwa Sheikh Daudi Ngariba. Amenukuu vitabu mbalimbali na alikuwa akitaja kila aya katika maandiko mbalimbali ambayo alikuwa akitusomea hapa. Hatuna la ziada kwa leo, tunakushukuru sana. Muhima, juma lijalo utakwenda kuyatazama mengi tu ambayo bado Sheikh Ngariba nayo kuhakikisha kwamba anakwenda kuweka mambo sawa bin sawia. Asante kwa timu nzima ya Kishki TV chini ya Super Buko. Mwenzangu alikuwa ni Sheikh Daudi Ngariba, anaitwa mwana wa Maalim Mashi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.